Nitachukua hiyo, wewe kalale usingizi pale, hiyo kesi yako nimenunua. Lakini kamanda wa polisi wa mkoa atahangaika na hayo matapeli, kwa sababu mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha ya kwako Mheshimiwa Mbunge, inaharibiwa na watu wachache matapeli. Wakimaliza pori hili wanaenda pori hili, na shamba hili mmeuziwa na matapeli. Mtaniambia matapeli waliouzia shamba hili? Msiponiambia, nimekuja na amri ya kuwabomolea kutoka leo. Kwa hiyo lazima mtushirikiane. Mkitaka tuishi kwa raha hapa, lazima mnipe ushirikiano. Nataka kujua matapeli wote, majambazi wa ardhi lazima tuwafukuze wote. Hawawezi kuachiwa bwana. Awamu ya sita inaachia watu. Halo kamanda, hawa matapeli hawa lazima wewe uwapate na wakuthibitishie walifanyaje hii biashara haramu. Huyu mama, chukua namba yake ya simu, atakupa na ushirikiano. Sawa? Nataka tu wakamate. Wewe ndio mlinzi wa mali na watu na mali zao. Hawawezi kuwahangaisha hawa watu wapoteze pesa zao kwa mali ambayo sio yao. Wanaweza kuwa majambazi, wanaweza kuwa matapeli, lakini wewe hangaika nao, au vipi bwana? Haya, kesho tunaanza nao.
Mimi hapa mheshimiwa, katika swala la Mitamba, wananchi wamevamia. Baada ya kuvamia, wakaanza kufanya kazi za kilimo. Walipofanya kazi za kilimo, mwisho wake wakaja viongozi wa halmashauri kuja kuhakiki, baada ya wananchi wengine kuanza kujenga majumba ndani ya eneo hili.
Basi aliponionyesha akanionyesha naye aliyemuuzia. Aliyemuuzia naye kulikuwa na sehemu nyingine ambayo alikuwa anauza. Sasa ila naomba
Subirini, atataja tu.
sasa mimi nashangaa kuyaona yote haya na kuyasikia. Mimi sikujua kwamba ili ni eneo la wavamizi. Mimi sikujua. Mimi naona kesi yangu inafanana na ya yule mama aliyetangulia.
Sawa, wewe sema kweli.
Basi.
Sasa.
Maeneo ya Lumumba. Kwanza kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ulioifanya leo wilaya ya Kibaha, lakini hukuniangusha kwa sababu umefika Pangani ambapo kero kubwa ya ardhi ipo. Wananchi wanakushukuru sana na mimi nakushukuru sana. Wananchi, mmemsikia Mheshimiwa Waziri, lengo la serikali ni kumsaidia mwananchi wake, lakini kuupanga vile vile mji wetu wa Kibaha usiwe na makazi holela. Yale maeneo serikali iliyoyatoa tuliyoiomba serikali toka 2012 yapangwe vizuri, uwe na eneo lenye thamani, lenye barabara, lenye huduma, ili mji wetu uwe na hadhi, lakini na wewe eneo lako liwe na hadhi kubwa kwa maana ya thamani. Ninachowaomba ndugu zangu wananchi, tushirikiane. Mheshimiwa Waziri, kuna eneo linaitwa Vingunguti. Wakati ule tunapewa hili eneo la hekta 2963 kati ya zile 4000 lilikuwa limebaki baki kama kisiwa, watu walishakaa.